Kaka, kwani una shida gani? Mbona wateja wanaingia wanatoka na wewe upo tu humu dukani, huelezi una shida gani?
Ni kweli nilikuwa ninasubiri wateja wapungue ili na mimi nieleze shida yangu, maana ipo kama vile ina faragha.
Ehe, karibu. Eleza shida yako.
Dada, nina tatizo kubwa sana, nina shida na dawa.
Una tatizo, una shida na dawa, sikuelewi ujue. Mbona hujiamini kabisa?
Kuna dawa inaitwa Mkongo, nina shida nayo sana.
Wewe, Mkongo, unaenda kutibia nini?
Dada, usijifanye kama vile huelewi, naomba unipe hiyo dawa nikajitibie, lakini si ninalipa pesa.
Mimi kama tabibu lazima nijue una shida gani ili niweze kukupa tiba sahihi.
Dada, nina kifua kikali sana, nimeambiwa nikitumia hiyo dawa nitapona mara moja.
Hapo unahitaji Amoxicillin na Piriton na sio huo Mkongo.
Dada, si unajua tena hizi homa, ninasahau sahau, ninaumwa UTI, nimeambiwa Mkongo unatibu UTI, kwa hiyo ninaomba hiyo dawa.
Hapana, hapo wanakudanganya. Dawa hapo ni Cipro au Doxy, na kama UTI itakuwa kali basi tutakupa Azuma.
Dada, tusibishane, mimi ndio ninayetaka Mkongo, wewe naomba unipe.
Hizi dawa tunapewa maelekezo na serikali, kwa hiyo mgonjwa inatakiwa apimwe ili tuweze kujua na tatizo gani, ndipo tuweze kumpa dawa sahihi.
Huwa naumwa kwikwi mara kwa mara, ninaomba unitibie hiyo.
Hiyo wala hata usichezee pesa zako, we nenda tu ukanywe maji mengi.
Lakini dada, mimi lengo langu ni Mkongo, sema kweli, mimi mwenzako beki hazifungi, yaani ninateseka sana, ujue mpaka mke wangu anataka kuniacha.
Sasa kwa nini unataja magonjwa mengine ambayo hata huumwi?
Dada, ni kaaibu tu kamenikamata hapa. Kwani hiyo dawa ni shingapi?
Hiyo dawa sasa hivi ni kama bangi tu, serikali ishakataza, kwa hiyo imepanda bei mara 10 ya.
We nitajie gharama yake, itakuwa ni shingapi?
Milioni 1.
Mpaka hapo naamini kabisa Rebeka mpenzi wangu ameshaniacha, maana sina uwezo wa kununua hii dawa. Milioni 1 kununua nguvu za kiume? Hapana, si bora nifuge kuku. Na bora usiwepo kabisa, maana huu utanisababishia madeni.